Dhambi zimetundikwa musalabani alipojitoa Mwokozi, alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa rohoni. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalabani. Dhambi zimetundikwa musalabani alipojitoa Mwokozi, alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na
Okoa huwezi, ni kwa sababu kuna vitu vinakusonga. Haleluya, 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 haleluya. Pesa ulizo nazo ni msongamano, zinakufanya na kukuzuia usimkaribie Yesu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mume mzuri mwenye hela uliye naye ni msongamano kwako, anakuzuia usimkaribie Yesu.
Ndio.
Shida ulizo nazo ni msongamano, zinakusonga usimkaribie Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati wote upo kiguu na njia, una msomi siku hizo unasema ninakwenda kutafuta. Wakina mama na wenyewe wanatoka asubuhi saa 11 wanakwenda kutafuta. Wakina baba na wenyewe wanakwenda kutafuta. Vijana na wenyewe wanakwenda kutafuta. Dunia imejaa msongamano, imejaa msongamano, na huo msongamano umezuia watu hawamuoni yeye Mwokozi wa maisha yao, hawamuoni Yesu ambaye anaweza kuwaokoa. Wapo kwenye msongamano, na kwa sababu hawajasema kwenye mioyo yao, wamebaki wakiangalia misongamano, wakasema hapana, sisi wa hivi hivi. Walipoangalia magonjwa yao wakasema mimi ni mgonjwa wa hivi hivi, sitaweza kupona. Kwake ukawa msongamano. Alipoangalia shida alizo nazo akasema mimi ndo basi, haiwezekani hata siku moja, nitapata wapi msaada? Nani atanipa msaada? Mimi nibaki hivi hivi. Amebaki kwenye msongamano, hataki kumkaribia Yesu. Mume wake alipomwacha akabaki kwenye msongamano. Amejaa mawazo mwanamama, amejaa mawazo huyu mwanamke, hawezi kufikiri moyoni mwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini mwanamke mmoja ambaye anakufundisha leo, wewe mama, yamkini wewe unaogopa hata kuogopa kukaribia maeneo haya, ni kwa sababu ya msongamano.